Tatu. Na ndio maana nyewe waandishi wote mnaandika, waandishi wote mnasimulia kwamba Simba ana pointi ngapi? 12.
12.
Moja ya pointi tatu ambazo mliziongeza kufika 12 ndio Simba alipata dhidi ya nini? Ya Dodoma. Ile mechi mimi nilisema, nanyi mlikuwa mashahidi, tuliwapongeza sana Dodoma. Wamekuwa washindani wa kweli pindi ambapo Simba tunapokutana nao. Tuna mwaka wa nne katika uwanja wa Dodoma tujawahi kupata ushindi wa goli mbili.
Ndio.
Tunapata ushindi wa goli moja tena kujionea vijana wa mjini huku wanakwenda kulala, sisi tunafanyaje? Tunapata ushindi wa goli moja. Lakini tuwaipongeze Simba Sports. Sio dhambi. Ndani ya wiki moja tumecheza mechi zaidi ya tatu au nne. Tarehe 22 tumepiga na Ahli Tripoli, wamekufa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wale vizuruda wakaona kwa sababu sisi tutachoka, wakatupandisha boti wakatupeleka wapi? Zanzibar. Kuna mtu kule akafa goli ngapi? Tarehe 26 iliyosema mama. 26 tukasafiri, 27, 28, 29 tunaenda kupigana na Dodoma Jiji. Wakafanyaje? Wakafa. Sasa tumepata nafasi siku tatu kupumzika, Mwalimu Fadlu amekaa na vijana wake. Moto unakuja kuwaka KMC siku ya Ijumaa. Waandishi njioni mapema. Na KMC na Coastal Union akifunga goli moja natoa zawadi, akifunga goli moja natoa zawadi kwa kila mwandishi shilingi 20,000. Akifunga goli moja zawadi kwa mwandishi, kila mwandishi anakula 20,000. Unakuja kwangu unakula 20,000, unakwenda kupumzika. Unakula 20,000 unakuja kupumzika, unasaini unakwenda.
Ndio. Kisugu, tupe za ndani basi, pengine inawezekana Mpanzu akasalia.
Ni mchezaji wa Simba Na tutamtumia.
Ndio.
Tumemsajili kwa mujibu wa taratibu za sheria. Simba huwatubatishi. Huwa anasema siku zote Watanzania tusiwe wavivu wa kusoma, tukasome kanuni ya ligi ibara ya 66 kifungu kidogo cha pili. Elia Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba na Simba tutamtumia. Waandishi mtapata content sana mwaka huu.
Ndio.
Moja kati ya
Leo mnaonaje waandishi? Mtafurahi vipi? Winga kulia unamwona Mpanzu, winga kushoto unamwona Kibu Denis, 10 unamuona, 9 unamwona Ateba, 10 unamwona John Charles Ahoua, 8 Pass Master Deborah Fernandes, 6 unachagua mwenyewe. Ukiweka Mzamiru Yassin tunakubali, ukimweka Yusuf Kagoma tunakubali, ukimweka Fabius Mwamba Ngoma tunakubali. Eric Mpanzu, Elias Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba Sports. Na ndio maana tumemtangaza aliyakuwa dirisha la usajili halipo. Kwa nini mnashangaa waandishi mmemtangaza? Kwa sababu tumetumia kanuni za mpira wa miguu ambazo zipo katika shirikisho la soka Tanzania, ziko kwenye shirikisho la soka barani Afrika na ziko kwenye mpira wao FIFA.
Pengine
Kwa nini shehe? Mimi nimesema kanuni. Kwa nini? Unaifahamu kanuni ya 66 ibara ndogo ya pili inasemaje? Shairi ya sicheze idadavue, mimi nikupe ofa.
Naifahamu
Idadavue, kuna sajili za aina tatu. Kasomeni kwenye ibara ya 66. Kuna sajili ambayo ya kusajili dirisha kubwa, kuna sajili ambayo kusajili dirisha dogo, na kuna sajili ya mwatatu unaweza kumsajili ambaye mchezaji hana timu, maana yake free agent. FIFA walichokitizama kikubwa mchezaji kucheza ili aendeshe maisha yake. Eric Mpanzu ametoka kwenye timu, alikuwa na mkataba wa timu, alikuwa free. Kasome kanuni ya pili sasa.
Yeah.
Ibara 66.
Lakini Kisugu, upande wa pili kama umeanza kusema mbeleko imeanza hivi.
Sio upande wa pili, wite jina lao halisi sasa hivi wanaitwa waombolezaji. Lakini kelele za waombolezaji hawezi kumsababisha maiti tena akapewa pumzi akatembea. Waombolezaji utapiga kelele, maiti atakuwa kashaondoka kwenye dunia, waliobaki wanaendelea kufanya yao. Tukutane na Coastal Union ya Tanga, tukitoka hapo tunakutana Kidilemwali tarehe 19, mnyama anakwenda kufanya yao.
Wanasema hii leo ni salamu.
Ahadi kwa Ally Kamwe mechi mfululizo.
Sio Ali, majina ya watu mnaharibu. Tofautisheni kati ya Ali na Alphonse. Ali ni mimi au nikupe document zangu usome? Yule anaitwa Alphonse, kasemaje Alphonse?
Alphonse.
Eh, kasemaje?
Mechi tano mfululizo.
Tukishinda anatupa nini?
Ana staff, anaachia ngazi.
Zimebaki siku ngapi sasa?
Si leo na kesho kutwa.
Basi inshallah tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu.
Toa ahadi.
Nimesema 20,000 Coast akifungwa goli moja. Coast anachukua 3, 4, 5, 6, 7.
Asante kaka.